Mchana huu kutoka pale nchini Ufilipino tunaambiwa kwamba kimbunga Gaemi kimesababisha vifo vya watu takribani 33 katika nchi hiyo. Polisi wa Ufilipino wamesema vifo vilivyosababishwa na mafuriko, maporomoko ya ardhi pamoja na ajali nyingine kufuatia kimbunga Gaemi nchini humo vimeongezeka na kufikia watu 33. Waliokufa nchini Ufilipino ni pamoja na watu 11 walioangamia kwa kuzama maji au kupigwa shoti za nyaya za umeme katika mji mkuu wa Manila uliokumbwa na moja ya mafuriko mabaya kuwahi kutokea zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Katika maeneo mengine maji yalijaa na kufunika nyumba, hali iliyosababisha baadhi ya wakazi kutafuta maeneo salama ya kukimbilia. Barabara kuu zilikuwa hazipitiki na watu nusu milioni walikosa umeme katika mji huo. Kulingana na polisi, wanasema watu 10 walikufa katika mikoa minne kaskazini mwa mji wa Manila, akiwemo mfanyakazi wa lori moja la mafuta lililozama katika mkoa wa Bataan baada ya kusombwa na mawimbi makubwa ya maji. Kuzama kwa lori hilo la mafuta kumesababisha mafuta kumwagika kote katika maji ya mafuriko, na walinzi wa pwani wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kudhibiti mgogoro wa mazingira kufuatia janga hilo. Kimbunga cha Gaemi kimesababisha mvua ya masika ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini Ufilipino tangu mwanzoni mwa mwezi Julai na kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi katika mikoa ya kusini mashariki mwa taifa hilo. Tangu mwezi huo zaidi ya watu milioni 1.3 wameathirika na hali hiyo mbaya ya hewa, huku watu zaidi ya 211,000 wakipoteza makazi yao. Kwa sasa kundi la waokoaji wanajaribu kutafuta wafanyakazi 6 wa meli iliyo na bendera ya Tanzania ya Fushuni iliyozama katika eneo la pwani la Kaunsin. Nchini Ukraini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeshambulia kambi ya jeshi la anga la Urusi. Ukraini imesema vikosi vyake vimeshambulia kambi ya jeshi la anga la Urusi katika rasi ya Crimea ambayo imekuwa ikitumika kufanya mashambulizi ya masafa marefu dhidi yake. Katika taarifa, mkuu wa jeshi la Ukraini amesema uwanja wa ndege wa jeshi hilo katika eneo la Sakre ulioko magharibi mwa Crimea ndio shabaha ya hivi karibuni zaidi kulengwa na kambi na inatathmini matokeo yake. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba eneo hilo ni moja ya viwanja vya ndege vya jeshi la Urusi vinavyotumika kudhibiti anga haswa Bahari Nyeusi na kwa kufanya mashambulizi ya anga katika maeneo ya Ukraini. Hata hivyo, taarifa hiyo haikusema ni silaha gani iliyotumika na hakukuwa na tamko la haraka kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ama maafisa wake katika eneo hilo la tukio. Na tunaambiwa Trump pamoja na Benjamin Netanyahu wamekutana na kuondoa uvumi wa kuwepo kwa mvutano. Mgombea wa urais wa Marekani kupitia tiketi ya chama cha Republican Donald Trump amekutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Florida na kutumia fursa hiyo kumshambulia mpinzani wake Kamala Harris. Mkutano kati ya Trump pamoja na Netanyahu umeondoa kabisa uvumi juu ya kuwepo kwa mivutano kati yao. Mkutano huo pia ulikuwa ni wa kwanza na wa ana kwa ana kati ya wawili hao tangu Trump alipoondoka ikulu ya White House zaidi ya miaka 3 iliyopita. Netanyahu yuko ziarani nchini Marekani na tayari amefanya mkutano na Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris baada ya kulihutubia bunge la Congress. Biden pamoja na Harris wamemtolea mwito waziri mkuu huyo wa Israeli kufanya kila awezalo kulinda raia katika vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Venezuela ambapo tunaambia kwamba waangalizi wa uchaguzi wamenyimwa vibali vya kuingia nchini humo. Mamlaka nchini Panama imesema ndege iliyowabeba marais wanne wa zamani katika mataifa ya Marekani ya Kusini walionuia kwenda Venezuela kama ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa urais wamenyimwa kibali cha kuingia nchini humo. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Panama, Venezuela imeamua kuifunga anga yake kwa shirika la ndege la Copa Airlines kwa saa kadhaa. Venezuela hata hivyo imekanusha madai kwamba imewazuia viongozi hao wa zamani kuingia nchini humo. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Venezuela kupitia taarifa imesema anga yake imekuwa wazi na inaruhusu safari za ndege. Rais wa Panama Jose Mulino ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Masokro, rais wa zamani wa Mexico na rais wa zamani Wa Costa Rica na rais wa zamani pia wa Bolivia walipaswa kuelekea katika mji mkuu wa Venezuela, lakini wakalazimishwa kusitisha safari zao baada ya ndege yao kunyimwa kibali cha kuingia Venezuela. Rais wa muda mrefu wa Venezuela, Maduro, anatarajiwa kushinda muhula wa tatu madarakani katika uchaguzi ambao waangalizi wanaamini hautafanyika kwa njia ya uhuru na haki. Katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba Human Rights Watch wamehimiza uchunguzi juu ya matukio ya kinyama Abidjan. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limehimiza kufanyika uchunguzi huru juu ya kukatwa vipande vipande kwa maiti, hujuma inayodaiwa kufanya na wanajeshi wa Burkina Faso. Shirika hilo limesema video ya sekunde 81 iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha wanaume 18 waliovalia sare ya kijeshi huku wengine wawili wakiuchanja mwili wa mtu kwa kisu. Shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu kupitia taarifa imetoa mwito kwa mamlaka nchini Burkina Faso kuchunguza tukio hilo na kuwachukulia hatua kali wanajeshi wote waliohusika na unyama huo. Uongozi wa jeshi umeeleza mapema wiki hii kuwa unalaani vikali vitendo vya kinyama ambavyo ni kinyume na maadili ya jeshi. Jeshi hilo limeongeza kuwa linachukua na linachunguza chanzo cha video hiyo, kwani haionyeshi sehemu wala tarehe iliyochukuliwa au utambulisho wa wahusika. Mnamo mwezi Aprili, shirika hilo la Human Rights Watch lilishutumu jeshi la Burkina Faso kwa mauaji ya watu 233 wakiwemo watoto 56 kaskazini mwa nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Ufaransa tunaambiwa polisi nchini Ufaransa wamepongezwa wakati wa ufunguzi wa Olimpiki. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa amevipongeza vikosi vya usalama kwa kazi nzuri waliofanya kudumisha usalama wakati wa sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki mjini Paris. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, waziri huyo ameandika kuwa hakuna matukio yoyote makubwa katika nchi hiyo yaliyotia wasiwasi na yaliyoripotiwa. Mamlaka nchini humo imeweka mikakati ya kuimarisha usalama kuelekea kuanza kwa sherehe hiyo ya ufunguzi. Takribani maafisa wa polisi 45,000 pamoja na wanajeshi 10,000 walishika doria katika kila kona ya mji mkuu wa Paris. Zaidi ya wakuu 100 wa nchi walihudhuria hafla hiyo ya ufunguzi, akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mke wa Rais wa Marekani Jill Biden miongoni mwa viongozi wengine. Takribani maafisa wa polisi 45,000 pamoja na wanajeshi 10,000 walishika doria katika kila kona ya mji mkuu wa Paris. Zaidi ya wakuu 100 wa nchi walihudhuria hafla hiyo ya ufunguzi, akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mke wa Rais wa Marekani Jill Biden miongoni mwa viongozi wengine.